Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Miongoni mwa viongozi machachari kabisa katika ule uwanja wa bunge na mwabunge, miongoni mwa wabunge mashuhuri katika bunge hili kwenye serikali hii ya awamu ya tano ni pamoja na mbunge wa Mtama mkoa wa Lindi, anaitwa Nape Moses Nnauye, na umaarufu wake ulikuwepo tangu akiwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini umaarufu ukapaa zaidi, akatangazwa nje ya nchi na vyombo mbalimbali vikubwa vya habari zaidi na zaidi, jina lake likakuwa na akajipatia umaarufu na hata wananchi wengi wakawa wanamuonea huruma. Ni baada ya yeye kutumbuliwa katika nafasi yake ile ya waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo. Sasa kila anachokizungumza Nape, wanahabari na wananchi wengine wa kawaida na wafuatiliaji wa masuala ya siasa wamekuwa macho kuona kitu gani anakizungumza huyu mheshimiwa. Maanake akizungumza Nape basi ni mtu anayetizamwa sana kuzungumza, na mara nyingi amekuwa akisimama hata bungeni akikosoa serikali yake ya Chama cha Mapinduzi CCM, akishirikiana na wenzake akina Hussein Bashe na wengineo. Sawa eh? Sasa bwana, mapema hiyo jana Nape alipata nafasi ya kuzungumza na akasema kwamba anatambua maumivu wanayoyapata wananchi kutokana na bunge kutooneshwa mubashara, yani live. Na ikumbukwe wakati swala la bunge kutoonyeshwa live linatangazwa pale bungeni mjini Dodoma, na rais na viongozi wengine wa chini wakalipigia msumari wa moto kwamba inatakiwa lisionekane live. Nape Nnauye ndiye ambaye alikuwa waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo. Kwa hivyo yeye ndo alikuwa wa kusoma ile taarifa pale bungeni na akatoa sababu zake, masuala ya gharama na mambo mengine. Lakini sasa anasema anatambua maumivu wanayoyapata wananchi kutokana na bunge kutooneshwa live. Nape ambaye ni mbunge wa Mtama kama alivyokuambia, alisema hayo wakati ambapo alikuwa anazungumza na wenzetu wa kipindi cha 360 kinachorushwa na Clouds TV mapema hiyo jana. Anasema anajua kuwa wananchi wanaona jambo hilo halikuwatendea haki, lakini ni kutokana na kuwa na mchakato haukukamilika ipasavyo. Nape anasema utungaji wa kanuni za kusimamia na kuendesha studio za bunge haukushirikisha wadau ndio sababu ya bunge kutorushwa mubashara. Hata ushiriki wa wananchi katika shughuli za bunge umepungua sana kwa kuwa wanaona vipindi vichache tu. Hivyo tungetengeneza kanuni ambazo zitasaidia watu wote kuona, zingesaidia kurejesha hali ya kawaida. Anasema hata sheria za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA haziruhusu kuweka matangazo ya biashara wakati wa kuonyesha vipindi vya bunge, jambo ambalo linavizuia vituo vya television na kushindwa kumudu kurusha mubashara. Kama bunge ni la umma, linaendeshwa na fedha zetu za walipa kodi, turuhusu kuweka matangazo katikati, lakini tusiruhusu kurusha live. Jambo hili ni kukaa mezani na kujadili tu, anasema Nape. Anasema wakati anachaguliwa kuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, alikuta uongozi wa bunge walikubaliana kuanzishwa kwa studio hiyo na tayari walikuwa wametenga fedha kuanzisha. Nilikuta TV pekee inayorusha bunge ilikuwa ni TBC ambayo ilikuwa haitengewi fedha kwa shughuli hiyo, huku ikitumia bilioni 4 kwa mwaka kufanya kazi hiyo, anasema Nape. Amesema uamuzi aliamua kuondoa TBC kurusha matangazo hayo, na kama bunge lingehitaji kufanya kazi hiyo wangetakiwa kuilipa gharama zinazotumika. Serikali ya awamu ya tano ilikuja na mkakati wa kupunguza matumizi na kila waziri alitakiwa kuangalia eneo lake, nami nikaona hapa tunaweza kupunguza matumizi, anasema Nape. Anasema hata hivyo bunge tayari lilikuwa limeanza ujenzi wa studio zake kama ilivyo kwa nchi za Jumuiya ya Madola ambao hutumia utaratibu huo kulinda heshima za bunge. Bunge liliamua kuviondoa vituo vingine vya television ili waweze kuchukua taarifa kutoka studio za bunge, lakini mzigo wote nilibebeshwa mimi kama waziri. Kama screen zote bungeni zinaonyesha kila kinachoendelea, kinachoonekana ni namna ya kwenda kuzichukua taarifa hizo na kuzirusha japo kwa kuchelewa dakika kadhaa, ili mradi ziwafikie wananchi. Pia alizungumzia sakata la kusitishwa kupigwa kwa bastola na anadaiwa kuwa ni askari polisi wakati akitaka kuzungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya uteuzi wake katika nafasi ya uwaziri wa habari, sanaa na michezo kutenguliwa. Anadai anafahamu aliyemtishia kumpiga kwa bastola walimtuma na waliohusika mpaka mpango huo katika mkakati wake na mkutano wake na waandishi wa habari uliokuwa ufanyike hotelini, lakini ukafanyika kando ya barabara Machi 23, 2017. Hatuna hatua kubwa niliyochukua baada ya kutishiwa kwa bastola, niliamua kusamehe. Mimi nimechelewa na mcha Mungu, na unapofanyiwa jambo la kuumiza moyo wako, njia sahihi ni kusamehe.
Alisema amewasamehe wote waliohusika na utaratibu mzima na amepokea ushauri wa wanasheria waliomtaka kufungua kesi kwa kuwa alikuwa na nafasi kubwa serikalini ili kuwa funzo kwa wenye kufanya vitendo kama hivyo, lakini hakuona kama ingekuwa na matokeo mazuri. Amesema hawezi kuwataja waliohusika, lakini si watu wa mtaani, na hakuripoti tukio hilo kwa jeshi la polisi kwa kuwa aliyekuwa kamanda wa polisi wa kipolisi Kinondoni wakati huo Susan Kaganda alikuwa eneo la tukio. Niliamua kuwasamehe wote kwa sababu sikuona kama itakuwa ni matokeo mazuri na sikuripoti polisi kwa sababu walikuwepo eneo la tukio. Nikaona sasa hapa nitamshitaki nani kwa nani, kwa sababu RPC alikuwepo na polisi wengi walivaa sare na walivalia kiraia walioshuhudia tukio hilo zima. Anasema haamini kama aliyemtishia kumpiga kwa bastola alikuwa na nia ya dhati ya kumpiga, bali alipaniki kulingana na mazingira ya tukio lile. Nape alisema alibisha kutofanya mkutano kama alivyotakiwa kwa mtu huyo kwa sababu alikatazwa kwa amri na si kwa hoja, ili hali anazifahamu haki zake na sheria zake. Walikuja kwa lengo la kunivuruga mkutano wangu, nikasema sasa tutatoka nje kwa ajili ya kufanya mkutano, lakini akaja kijana hajavaa sare akaniambia nisifanye mkutano, niingie kwenye gari, sijamtambua ni nani. Nikamwambia hapana, wewe ni nani na kwa nini unanizuia? Nikaonekana nikakaidi amri ambayo ni ujinga, anasema Nape. Nape amesema 99% ya watu aliozungumza nao baada ya uteuzi wake kutenguliwa na Rais Magufuli walimshauri asifanye mkutano na waandishi wa habari. Amesema alifanya uamuzi wa mwisho baada ya kupokea ushauri huo kwa kuwa ilikuwa ni jambo kubwa lililotaka kufungwa kwa mjadala wake ambao baadaye ungemuumiza zaidi. Lile jambo lilikuwa ni kubwa na lilikuwa limekamata mioyo ya watu, media, vyombo vya habari imekamata mioyo ya watu. Sasa usipofunguka ajenda, mjadala ungekuwa mkubwa na ungeuniumiza mimi, ningelazimika kuanza kujieleza. Hivyo nilifanya vile ili kuondoa taswira ya nchi yangu. Amesema anaamini kuwa kama mkutano wake na waandishi wa habari ungefanyika salama, ungesaidia kuokoa taswira ya nchi, serikali ingebaki na chama kingebaki salama. Nilikuwa nimeandika ninachotaka kusema na nilishare nikasambaza, na baadhi ya viongozi wa dola waone kama kuna tatizo, na wakasema hawaoni tatizo. Nikaruhusiwa niende na nikaenda, nikakuta vyombo vya dola vimetanda, anasema Nape. Ameendelea kusema kwamba watu waliofika kwenye mkutano huo ni wengi, akibainisha kuwa mbali na waandishi wa habari tu, dada zake ambao hawakuwa na taarifa zake pia walihudhuria. Nape anadai kuwa wakati ananyoshewa silaha naye alikuwa nayo na mlinzi wake pia alikuwa nayo, hivyo kama wangeamua kuzitumia amani ingetoweka. Bwana, hiyo ni taarifa ambayo inamhusisha Nape Moses Nnauye. Lakini mbali na hivyo Nape amefungukia swala la korosho na ameendelea kulikomalia ili swala la korosho. Nape hajaanza leo kuzungumzia swala la korosho jamani. Pale bungeni mjini Dodoma amekuwa miongoni mwa wale wabunge machachari kabisa waliopigania swala la bunge mpaka swala la korosho mpaka baadaye serikali ikaja ikatoa tamko kwamba itazinunua kutoka kwa wananchi wa wakulima wale kupitia jeshi la jeshi lile, kupitia jeshi, si ndio bwana? Swala ambalo linaendelea mpaka hivi sasa, ingawa kumekuwa na malalamiko kadhaa, lakini nadhani shughuli inaendelea. Anasema kauli zilizotolewa na serikali zinazosababisha sintofahamu katika swala zima la korosho ndizo zinazosababisha swala zima la sintofahamu katika swala la korosho. Nape anasema kauli na matamko yanayotolewa na viongozi wa serikali kuhusu swala hilo yanachanganya, kuwavuruga wananchi na kusababisha malalamiko. Moja tatizo kubwa kwenye korosho ni kutokana na kauli zinazotolewa siku hadi siku. Kauli ya serikali inapaswa kuwa thabiti kuliko kutolewa matamko ambayo mwisho wa siku yanaweza kuwagawanya wananchi. Serikali haichelewi wala haiwai. Sioni kama kuna haja ya kutoa kauli ambazo hazifanyiwi utafiti wa kutosha. Unasema kiasi fulani cha fedha kimenunua korosho, wakati huo chini hazipo. Inaweza ikatokea watu wa mtama wakaona kumbe ni wao tu ndio hawajalipwa, wengine wamelipwa, anasema Nape. Anasema rais alikuwa na nia njema, ila ninachokiona vyombo vilivyo chini ya rais havikujiandaa vizuri kutekeleza dhamira yake kuhusu korosho. Amesema kitendo cha kuondoa bodi ya korosho na kutoweka nyingine hadi sasa kilikuwa chanzo cha kusitisha mfumo. Amesema mtikisiko huo haukuishia hapo, bali kuliweka jeshi kusimamia kazi hiyo pamoja na fedha za serikali kutumika kuwalipa wakulima ni mambo yanayochangia swala hilo kuwa zito. Hela inayotumika kulipa wakulima wa korosho ni ya serikali na ina mlolongo mkubwa wa vetting. Ndipo hapo linakuja swala la uhakiki wa kumbukumbu zangu zinaonyesha kila palipo na uhakiki kuna ukakasi, na ndio maana hata kwenye uhakiki wa korosho inaonekana kuna shida, anasema Nape Nnauye. Bwana, tunahitimisha hivyo leo na taarifa hiyo ya Nape Nnauye. Nini maoni yako? Unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.